Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, kukaribisha katika channel yako hii tuweze kupeana zile habari moto moto za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Na kusitu kama hujasubscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku na kila dakika. Bali sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. Cha kufanya wewe na kuomba tu subscribe, gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification itakupatia katika simu yako, ambayo habari mpya ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa kwanza kuipata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe na utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku na kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani. E bwana, lile sakata la Lameck Lawi pamoja na klabu ya Simba pamoja na Coastal Union hatimaye limefikia tamati ama limepata ufumbuzi baada ya Lameck Lawi kurejea nchini na kusubiri sasa maamuzi kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nini wanaamua juu ya Lameck Lawi. Na Lameck Lawi pia amezungumza na kusema kwamba hatima yake ipo mikononi mwa viongozi wa klabu ya Simba, hivyo anasubiria Simba watoe tamko na yeye ajue mustakabali wa maisha yake ya soka, kwa sababu Coastal Union wameonekana kwamba hawana msaada mkubwa na Lameck Lawi. Lawi amezungumza hayo mwenyewe baada ya kuhojiwa juu ya mustakabali wake na Coastal Union, akasema kwamba Coastal Union hawana msaada mkubwa kwake na msaada mkubwa upo kwa viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hao ndio wataamua nini kifanyike. Je, Lameck Lawi acheze ama asicheze? Kumbuka Simba walimtambulisha Lameck Lawi kama mchezaji wao wa kwanza katika msimu wa 24 na 25 wakimsajili kandarasi ya miaka 2 akitokea Coastal Union, lakini baada ya siku chache baada ya utambulisho wa Lameck Lawi, basi Coastal Union ukaibuka na kusema kwamba Lawi ni mchezaji wao halisi na walimtoa kumpeleka kule KRC Genk kwa ajili ya majaribio na majaribio hayo yakafeli, hivyo akarejea nchini, na sasa Lameck Lawi anasubiri hatima yake katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambalo wanalisema kwa habari za sasa ni kwamba Simba umetoa tamko juu ya Lameck Lawi ni kwamba hawamuhitaji tena Lameck Lawi, wanachotaka wao ni fedha yao basi iweze kurudi walioitoa kwa ajili ya kumsajili Lameck Lawi. Na Simba wamesema kwamba Lameck Lawi hawana mpango naye kwa sasa na abakie tu katika klabu yake hiyo ya Coastal Union kwa sababu tayari wameshindwa kumtumia na mambo yamekuwa mengi na mgogoro umechukua muda mrefu, hivyo Simba wamekacha ama wamechomoa betri kwa upande wa Lameck Lawi, wamekubali yaishe na wamesema wanahitaji fedha ambayo walitoa kwa ajili ya Lameck Lawi, na Lameck Lawi aendelee kusalia katika klabu yake hiyo ya Coastal Union. Kwa hivyo Lawi anasubiri sasa fedha hizo ama makubaliano hayo yaweze kufanyika kati ya Simba pamoja na Coastal Union, na Lameck Lawi basi awe mchezaji halali wa Coastal Union baada ya dili lake hilo kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kushindikana na kuibuka na mambo mengi yasitofahamu, huku Simba wakidai kufuata taratibu zote ya kumsajili Lameck Lawi, lakini Coastal Union wao walisema kwamba Simba hawakufuata kanuni, wamepitia njia za panya, hivyo hawatambui usajili huo wa Lameck Lawi, na hivyo kutokea sitofahamu, na shauri hilo lilifika pia katika kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF, lakini swala hilo TFF wakawaachia Simba na Coastal wenyewe waweze kumalizana, lakini kwa sasa Simba wameona yasiwe mengi, wamewaachia Coastal Union Lameck Lawi, na wao Simba wakihitaji tu fedha zao walizotoa kwa ajili ya Lameck Lawi basi ziweze kurejea katika klabu hiyo ya wekundu Wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Lameck Lawi ni kwamba Simba wamekubali yaishe na wanachohitaji wao ni fedha tu zile ambazo walizitoa juu ya Lameck Lawi katika klabu ya Coastal Union. Basi wapewe hela zao na maisha mengine yaendelee. Na mzigo huo ukishasoma katika akaunti ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi Lameck Lawi atakuwa huru kuichezea klabu yake hiyo ya Coastal Union. Na usitu kama hujasubscribe, basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mwanamichezo, ili usipitwe na habari zetu zote na uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Basi na kusitu gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo kila siku na kila saa na kila dakika. Leo tulikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Lameck Lawi ambaye wameingia mgogoro naye dhidi ya Coastal Union. Simba kwa sasa wamekubali tu yaishe, wamwachie Lameck Lawi aendelee kucheza katika klabu yake ya Coastal Union. Wao Simba wakidai tu fedha zao ambazo walizitoa kwa ajili ya Lameck Lawi basi ziweze kurudi na wao waweze kumruhusu Lameck Lawi kucheza katika klabu yake hiyo ya Coastal Union. Na Lameck Lawi amesema anasubiri tamko kutoka kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya hatima yake kwamba acheze ama asicheze, lakini swala lililopo kwa sasa ni kwamba Coastal Union wanafanya mchakato pamoja na Lameck Lawi basi waweze kurejesha hizo pesa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba waachane rasmi ama wafunge ukurasa wa Lameck Lawi. Na hivyo baada ya Coastal Union na Lameck Lawi kurejesha hizo fedha, basi Simba watatangaza rasmi kuachana na Lameck Lawi, na Simba watamwacha Lameck Lawi arejee katika klabu yake hiyo ya Coastal Union ya Tanga. Kwa sasa Simba walimpata beki wakati mwingine Abdulrazaki Hamza ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Lameck Lawi baada ya kuona dili la Lameck Lawi limegubikwa na mambo mengi, na hivyo Simba wakaingia sokoni fasta fasta kumchukua la Abdulrazaki Hamza, na yeye ndio anacheza nafasi ya Lameck Lawi pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivyo Simba wamesema hawana mpango tena na Lameck Lawi, hivyo wanachotaka wao ni fedha tu waweze kurudishiwa na Lameck Lawi aendelee kuitumikia klabu yake hiyo ya Coastal Union. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe ili usiweze kupita na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku na kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari moto moto humu ndani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kila siku. Usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Ukisubscribe na kugusa alama ya kengele utakuwa mwanafamilia wa chaneli ya kupendwa habari za michezo na burudani.